Hii inarudia tena, hii inarudia tena. Yoyote mwenye ako kazini, mwenye ameandikwa kazi, mwenye ameajiriwa kazi na wenzake hapo. Kwa hiyo kampuni mnafanya tu hapo. Najua hapo kwa hiyo kampuni kuna viongozi, najua kuna viongozi na kuna wafanyikazi. Viongozi mmeandikwa msimamie wale wafanyikazi. Basi nataka mjue hivi, ukiwa kiongozi wewe ni kama mzazi, wewe ni kama mzazi. Na mzazi huwa anajali watoto wake. Hata utaweza kuona mzazi mtoto wake hata ameiba lakini anamtetea. Kwa hivyo mzazi utaweza kuona mtoto wake amefanya makosa anamtetea. Wewe kama kiongozi, wewe ni kama mzazi. Inafaa ujali wenye unao wasimamia. Sio ati wenye unawasimamia wewe unafurahia wakati mtu anafutwa. Unajua kukaa na mfanyikazi kwa muda mrefu ndio mfanyikazi anajua zile hatari ziko kwa ile kazi anayoifanya. Na ndio mfanyikazi anapata kuwa na experience. Kufuta na kuandika wengine wapya si ndio experience inapatikana hapo. Hiyo ni urongo kabisa. Kwa hivyo ukiwa kiongozi, usisingizie mwenzako, usifitini mwenzako afutwe, usiweke chuki mpaka kufikia wakati mwenzako unataka afutwe aache kazi. Kumbuka huyu mwenzako ako na familia, na hiyo familia inamtegemea. Hapo hapo kazini inamtegemea. Na wakati anafutwa kazi, kwanza wewe kama kiongozi hautalipwa mshahara wake. Kampuni itakulipa mshahara wake. Ndio atafutwa, lakini huo mshahara wake wewe hautaupewa, hata shilingi moja hutaupewa. Utaandika mwingine mpya. Yule mwingine mpya kitambo anze kusumbuana na yeye mpaka azoe ile kazi, itakuwa ni muda umesonga. Yule wa kitambo hata kama amefanya makosa, kitu muhimu hapa ni kusameana. Hata Biblia inatuambia tusameane, tusameane, turekebishane, turekebishane, tusameane, turekebishane, tusameane. Hiyo ndio kitu muhimu tumeambiwa na Biblia. Hata vitabu vya Qur'an tumeambiwa hivyo. Samea mwenzako 7 mara 70. Wewe unakuwa na moyo mgumu aje kiasi ya kwamba mwenzako unamfitini mpaka uhakikisha amefutwa kazi, ameenda huko nje kwa barabara na tarmac, na unajua kazi siku hizi hakuna. Hiyo ni roho nzuri kweli? Hiyo ni roho mbaya sana. Kiongozi ni mzazi. Mzazi hawezi akaua mtoto wake, hata kama mzazi mwenyewe ni mchawi, hawezi akaua mtoto wake mwenyewe. Anamlinda mtoto wake kwa vyovyote vile, kwa gharama yote vile. Na wewe kama kiongozi, ni uhakikishe umehakikisha kabisa mtoto wako umemlinda. Sio ati kama wewe ni kiongozi uanze kuwa na ile tabia ati kama ni msichana unamtongoza, unamtongoza, akikataa unamwekea fitina. Hapana, wewe ni mzazi. Mzazi tangu lini akatongoza watoto wake? Watoto waachianie na wao, watoto watongozane huko. Wewe mzazi kuwa kiongozi, kuwa mzazi. Mzazi hawezi akawa mtoto. Hakuna vile mzazi atakuwa mshikaji wa mtoto wake. Mzazi ni mzazi. Fanya jukumu lako kama mzazi. Usifitini watoto wako. Watoto wako waweke sawa wote. Wacha equality ionekane pale kazini. Wacha wote wakue grupu moja, waambie chenye kinachofaa na wasikize pia. Wakiwa na malalamishi wasikilize, manake wale ndio ufanyikazi wao mzuri, ndio wao utaheshimiwa na management ya kampuni. Sio ati wakifanya vibaya utaheshimiwa, hapana. Sio ati kwa ripoti wamefanya vibaya utaheshimiwa, hapana. Utaonekana umefeli, utaonekana ile kazi inakuzidi. Kwa hivyo cha muhimu ni nini? Tukue kitu kimoja. Kuweni kitu kimoja kwa makampuni yote. Nataka mnisikize Afrika nzima. Mahali mnanisikiza hii video. Msiruke hii video. Hii video isikize vizuri. Manake iko na kitu muhimu nataka kuwapitishia. Mwenzako ako pale kutafuta kama venye unatafuta wewe. Ni muhurumiane. Muhurumiane kama venye Yesu Kristo alitufundisha tuweze kuhurumiana. Kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kutufundisha. Ni hurumia mwenzako. Usiweke mwenzako hali ngumu namna hiyo. Hakuna haja ya kufurisha na roho. Tunataka tuwe imara, tuwe kitu kimoja. Hakuna Waislamu na Wakristo, wote ni watu wamoja. Hata mwanzo wa dunia wote walitoka kwa Adam na Eve. Kwa hivyo haina haja ya kupelekane mbio. Kama tuko kazini, ni tuambiane ile ukweli na tuweze kujaliana. Jali mwenzako, mtetee mwenzako. Kama mwenzako mtetee, mrekebishe, atarekebika. Huyu ni binadamu, ako na akili, mrekebishe, ataweza kurekebisha. Kwa hivyo kama wewe ni kiongozi, jua wewe ni kama mzazi. Na venye hauwezi kufanya mtoto wako mambo mabaya, usifanye mfanyikazi mwenzako hata kama unamsimamia mambo mabaya sababu ya chuki fulani. Hapana. Hiyo tumesema tuangazie hili jambo sana tukiwa kazini. Tuhakikishe tumekaa kama group moja, umekaa kama group moja, umeweza kusongesha. Maanake huyu mwenye kampuni hata yeye anawalipa, yeye ana shughuli na nyinyi, anataka tu mfanye kazi yake vizuri. Ni nyinyi tu mjiorganize. Ndio maana tunaitwa binadamu. Binadamu ni kiumbe anapimwa kulingana na akili yake venye ilivyo. Ndio maana tunafanyishwa interview. Huyu mtu ulimfanyisha interview ukaona anafaa. Vipi akiwa kazini unaona kama hafai? Sio hivyo, mrekebishe, jaribu kumwambia hapa kunaenda hivi, hapa kunaenda hivi, na mwishowe atakuja atafaa na kazi itaendelea vizuri.